Naitwa Dativa Darius. Dativa Darius Damas ni mwanasheria natoka shirika la Door of Hope Tanzania. Napenda kuzungumzia katika kipindi hiki cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambapo kauli mbiu inasema chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia, nikiongelea kwenye masuala ya watoto. Napenda kuwaomba au kuiomba jamii katika kuangalia malezi ya watoto wetu, ambapo tumeona janga kubwa sasa hivi ni watoto wanalawitiwa na kufanyiwa masuala mazima ya ukatili wa kingono. Hivyo wazazi tunaomba ushirikiano wenu katika kuwalea watoto vizuri na pia kuwaangalia na kuwapa malezi mazuri ili tuweze kutokomeza huu ukatili wa kijinsia. Watoto wengi sasa hivi wamekuwa wakilawitiwa na kufanyiwa ukatili wa kijinsia ya kingono mashuleni, sokoni na sehemu zingine, hata pia katika makazi yetu huku majumbani kwetu. Hivyo wananchi wanatakiwa wajue kwamba tunayo sheria ambayo inamlinda mtoto dhidi ya ukatili au unyanyasaji wa kingono, ambapo watu wakubwa wanawalazimisha watoto kufanya masuala mazima ya ngono. Tusipokuwa makini kuwalinda watoto wetu, itapelekea watoto kuathirika kiakili, lakini pia kukosa haki zao za msingi, ikiwepo mojawapo ni elimu. Tunaangalia watoto wetu wanapokatiliwa katika kufanya masuala mazima ya ukatili wa kingono, mtoto anaweza akapata mimba akiwa bado mdogo, lakini pia kumharibu kiakili. Hivyo wazazi tunawashauri sana na kuwasihi sana tuwe karibu na watoto wetu wanapotoka mashuleni, basi tuwakague, lakini pia tuwaelimishe watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia ili tuweze kuutokomeza katika kipindi hiki, lakini pia sio katika tu kipindi cha siku 16, lakini katika maisha yetu yote tuwe karibu na watoto wetu, tuwalee, tuwalinde, na pia sheria ipo inawalinda, lakini sisi binadamu tunatakiwa tuwalinde zaidi.
Kwa majina naitwa Teddy Andrea, ni afisa mradi wa shirika la Door of Hope Tanzania. Katika hichi kipindi cha siku 19 za kupinga ukatili wa kijinsia, tunatoa ilai kwa jamii waweze kushirikiana na kupeana elimu katika vitendo vyote ambavyo vinaendelea katika jamii zao, vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Lakini mbali na hivyo, jamii iweze kupaza sauti endapo wanapokumbana na vitendo vyovyote vya ukatili wa kijinsia, iwe ni vya kimwili, iwe ni vya kisaikolojia, iwe ni vya kiuchumi, tuvunje ukimya ili kuweza kujenga kizazi kwenye usawa. Kwa hiyo ilai kwa jamii tuweze kupaza sauti na tushirikiane wote kwa pamoja, tupeane elimu kwa wale ambao hawana uelewa wa kuhusu masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Matukio yaliyoripotiwa sana sana ukatili wa kijinsia ni ukatili wa kimwili, lakini pia kuna ukatili huu wa kingono unaripotiwa sana, lakini mbali na hivyo wengi wanaathirika kisaikolojia, kuna ukatili wa kisaikolojia. Kwa hiyo kutokana na uelewa mdogo wa wanajamii inapelekea sasa hizi aina za ukatili ziweze kutokea katika jamii zao. Jamii cha kufanya ni kuungana kwa pamoja na kupaza sauti. Endapo unavyokumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, usijifungie ndani, bali paza sauti yako, toa taarifa katika vyombo husika ambavyo vinashughulikia matatizo hayo.